Ndugu zangu, ni wengi tungeweza kuzungumzia jinsi ambavyo shughuli yetu ilienda kule Dar es Salaam. Ni matumaini yangu kwa waliohudhuria, hata akiangalia picha aliyopiga akiwa Mlimani City, anaona kabisa kwamba simu yake ni wa viwango vingine, haitafanana na picha atakayoipiga hapa leo. Kwa kifupi, naweza nikazungumzia shughuli yetu ilikuwa nzuri, ilifana, na leo hii naiona kabisa kwamba huu uvunjaji wa kamati nao ni uvunjaji ambao umefika kiwango ambacho kinafanana na tuliyofanya Dar es Salaam. Niwapongeze sana kamati ya maandalizi ya uvunjaji wa hii kamati. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, tuwatakie ndugu zetu maisha mema, lakini ndugu zangu Wanasongwe pia tukutakieni nyie maisha mema, endeleeni kushirikiana. Mimi ninachokiamini, ukitaka kufika mbali shirikiana, ila ukitaka kufika sehemu jirani kwa spidi ndogo, basi wewe jifanye wewe uko peke yako. Nataka niwatamkie neno kwa serikali ya hii wilaya, kwa namna yoyote ile wafanyeni hawa vijana wawe mabilionea. Ninaomba yeyote atakayemiliki dola milioni 300 400 asitiliwe mashaka. Kwa macho yangu ninaona ni watu ambao mnazingatia muda, lakini mnachapa kazi. Kwa hiyo kupitia hii ya leo, basi mimi nasema muwe mabilionea kutokea kwenye shughuli zenu za uchimbaji.